Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile jambo lilotokea. Ukisema furaha, ndugu mwandishi, furaha haina kipimo. Furaha mpaka leo mimi binafsi sijui furaha itaisha lini, kwa sababu toka msimu umeanza tumeingia dirisha dogo, nina furaha mpaka sasa hivi sijui itaisha lini. Ila tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumefanya ni bonge la paredi. Yaani duniani ukitoa paredi ya Bayern Munich kupata ushindi, inayofuata ni paredi ya Simba Sports. Ile sio paredi. Mwandishi, kama umesoma shule, ule ulikuwa unaitwa mstari kuhesabiwa namba asubuhi. Mwanafunzi akiwa asubuhi darasani, kabla ya kwenda darasani huwa anahesabiwa namba, ndio ulikuwepo jana. Ile sio paredi. Kwamba aliyewahi na aliyechelewa. Wewe ulikuwa ni mstari kwamba anahesabu mwalimu wa zamu, anahesabu aliyowahi na waliochelewa. Ndio ulikuwa jana. Ndio ulikuwa jiji. Kwa sababu gani? Jiji jana sio Pemba. Jana ilikuwa ule ulikuwa ni mstari ule. Ule ulikuwa ni mstari. Mimi jana kuna muda niliongea na mtu kwa Jangwani, akanambia tupo tunakula wali maharage jana. Hata mwandishi unaposema siku ya jana usemesha nchi gani imesimamishwa? Simba imefanya sio bonge la paredi, ni bigi paredi. Acha bonge, inaweza kuwa bonge sio bigi. Ni bonge la paredi kwa kutokea duniani.
Leo nimeona Ahmedally kaposti kwamba tuwafundishe namna ya kufanya paredi bila kutumia wasanii. Pengine nyewe kama mashabiki wa Simba mnajifeel proud kuwa na paredi la namna hii?
Sisi kwanza ukiacha paredi, mashabiki wa Simba tushazoea. Kwanza ni watu tunaopenda timu yetu, tukienda viwanjani tunajaa. Wewe mwenyewe shahidi. Msimu wote wa ligi tumezunguka wote, umeona. Hamna siku mkoa tumepelea kwenda kuangalia mechi ya Simba Sports. Lakini wenyewe hadi siku yao, wana siku yao wenyewe. Kama mwanamke wana siku yao, mpaka wapikiwe supu ya ngamia, wapikiwe supu ya chura, wapikiwe wali maharage ndo waende. Wamekunywa supu imedoda. Mimi kuna mtu nimeongea naye, anambia supu imedoda. Wamekunywa supu na chapati wamekimbia. Wamekunywa supu imedoda. Mpaka leo supu ipo. Sio kwenda, watu wamesusa. Hawataki. Lakini Simba si kawaida yetu, kama unavyoona tuko Coco Beach hapa. Tunajiachia, yani kama tuko Mkapa hapa. Kwa hiyo sisi Simba kwa support timu ni kawaida yetu. Hatujawahi kufuata siku moja.
Ubingwa wa CRDB na ubingwa wa Muungano umefanya paredi hili. Pengine mkichukua ubingwa wa ligi na mkachukua ubingwa mkubwa barani Afrika mtafanya nini Simba?
She, yani makombe mawili. Kuna Muungano, kuna CRDB, hadi makombe mawili tofauti. Wale wamechukua ubingwa wa ligi kuu, sio? Ubingwa wa ligi kuu ni kama imefanyia hasara, kwa sababu ule ubingwa asilimia kubwa kabla ya kuchukua ubingwa walikuwa wananunua mechi zao. Ina maana wamefanyia hasara. Ila sisi tuna faida. Nina kombe la Muungano, nina kombe la benki. Umeelewa? Na benki inaweza mimi nimeshinda ligi kuu, benki ni ndogo kuliko ile iliyochukua mimi. CRDB, unapoongea CRDB ni dunia nzima, dunia nzima. Mimi shehe nimeenda New Zealand, nimekuta CRDB ipo na inatumika vizuri na wazungu, sio wazungu, ngozi nyeupe. Kuna mzungu na ngozi nyeupe. Wanatumia dola. Nimetoa kwenye ATM ya CRDB. NBC mwisho mwisho Mwanza. Ukifika Mwanza NBC imeisha. Kwa hiyo Simba inabaki kuwa Simba. Ya unavyoongelea Simba, unaongelea jitu likubwa. Na ndio tumechukua makombe makubwa. Muungano tunachukua kombe la Muungano, alikuja shabiki kutoka Spain kuangalia mashindano ya Muungano. Umeelewa? Kufurahia mashindano ya Muungano kwa sababu ni mashindano makubwa. Kwa hiyo Simba Sports sisi tumeshaanza vitu vikubwa. Hatufanyii hasara sisi.
Pengine leo hii ukikwambia umechukua makombe madogo, sisi ndio tuna kombe kubwa, utawaambia nini?
Ngoja, yani sawa na aliyekula chips ya 2000 sawa akushiba, mimi nikala miogo ya 500 na soda nikashiba. Mjanja nani? Mjanja aliyekula miogo na soda akashiba. Wewe umekula shilingi 2000 hujashiba. Mjanja alikula kidogo akashiba. Mimi nimekula kidogo nimeshiba. Wewe umekula kikubwa hujashiba. Sababu ile kombe wamefanyia hasara. Ile kombe thamani yake milioni 600. Wamefanyia hasara. Hamna faida chokifanya kwa sababu ile hela ni kama umeenda kulipa mechi. Walikuwa wananunua mechi kibao kabla ya kuchukua kombe. Kwamba sio tu wenyewe wanajua, wenyewe wanajua kwamba kabla ya mechi walikuwa wanatoa hela. Alafu kuja kuchukua kombe manake nini? Ile hela waliochukua milioni 600 wameenda kulipa madeni. Nilikuwa nawapigia hesabu jana nilikuwa naongea na mhasibu wa nyuma mwiko, anambia lile kombe thamani yake ishabakia milioni 280. Ukitoa faini, ukitoa madeni, ibakia milioni 280. Milioni 280.
600 sasa inamlipa madeni yote, ibakia milioni 280. 280 kuna mchezaji mmoja anaitwa Mkuda anawadai hela yake, hawajamlipa hadi leo. Kuna mtoto mmoja anaitwa Azizi Andambwile anawadai hela yao. Sasa kwenye ile inabaki kitu gani? Ila mimi Simba muungano 200 250, hii hapa milioni 400 shilingi ngapi? Na milioni 600. Alafu milioni 600 nina man of the match za Chama kama 14. Kila mechi moja milioni 200 shilingi ngapi? Kwa hiyo wenyewe wamekula chisimia shilingi 2000 hawajashiba. Mimi nimekula miogo na soda nimeshiba. Kwa mjanja Simba, waache utoto, mjanja Simba siku zote. Na bado na sio kutamba, mtaendelea kutamba mpaka dunia ishe. Asante sana.